Naam, mchezo kati ya Simba Sports Club na Polisi Tanzania katika uwanja wa Mkapa umekamilika ambako Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania na kuwafanya kutimiza point 24 na kuwa nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani VPL. Sasa goli ambalo limezua gumzo ni goli la Clautos Chota Chama ambalo alilifunga dakika ya 90 ya mchezo zikiwa zimeongezwa dakika 3 za nyongeza. Sasa goli hili bwana lina maajabu yake, na sisi kama Habari Kwanza tukasema tukupe maajabu matatu ya goli la Clautos Chota Chama. Ajabu namba 1 ni kwamba wakati Clautos Chota Chama anafanya cave au anapiga mpira kufunga kwenye penalty box ya timu ya Polisi Tanzania, tayari walikuwepo wachezaji watatu wa Simba. Yes, na maajabu namba 2 ni kwamba Clautos Chota Chama yeye alikuwa mtu wa tatu kupokea pasi. Yes, yani toka mpira unapigwa na beki Pascal Wawa ukapita pale kati, alafu yeye akawa mtu wa tatu kupokea huo mpira wa pasi. Lakini ajabu namba 3 ni kwamba kabla ya Clautos Chota Chama hajapiga mpira huu golini na kufunga, alidribble mara tatu, yani aliukokota huu mpira mara tatu kisha akapiga mpira kwa mtindo unaitwa cave ama ndizi na kuweza kufunga. Yes, mtazamaji wa Habari Kwanza, hayo ni maajabu matatu ya goli la Clautos Chota Chama mwamba wa Lusaka ambao wamelifunga hii leo. Nini maoni yako? Weka kwenye comment section hapo chini. Asante.